Nitazungumzia kero ingine ambayo tunakumbana nayo sana sisi ma MC ukumbini, hasa kero muda wa kutoa zawadi. Muda wa kutoa zawadi ukishafika, MC anatangaza kabisa kwamba jamani, muda huu ni muda wa kuandikisha vikundi vya zawadi. Lakini mwisho wa siku kuna watu jeuri tu, kwa ujeuri tu hawaji kuandikisha. Na MC akianza zoezi la zawadi, wengine ndio wanakuja, oh, sisi naomba tuandikishe, sisi tulisahau, tunaomba tuandike. Sasa MC ashike mangapi? Yaani huku anaendesha zoezi la zawadi, huku akuandike wewe wapi na wapi. Mwingine anagoma nyimbo, nyimbo imepigwa, nani alitoa nyimbo hiyo? Hamna. Tunagoma kuingia kutoa zawadi kwa sababu nyimbo iliyopigwa sio yenyewe tulioipenda. Sasa ndani ya kundi utakuta kila mtu ana nyimbo yake. Sasa pale mnazidi kupoteza muda. Mwisho wa siku unaanza kumlaumu MC. Kwa hiyo naomba wageni waalikwa wengine wote pamoja na wazazi muwe makini katika zoezi la zawadi linapoanza ukumbini. Hii inakuwa ni kero kubwa na wengi wanaanza kulaumu MC. Oh, MC tumekuomba nyimbo hii upigi. Sasa haya mambo jamani, tubadilike wa Tanzania, tuokoe muda. Sasa hizi kwenye swala la zawadi, MC akiitisha kwamba vikundi vyote viandikwe, njoni muandikishe. Sio MC anaanza zoezi la zawadi na nyinyi mnakuja kuandika. Ataendeshaje sherehe? Kwa hiyo mwisho wa siku mnaanza kumlaumu MC na matokeo yake mnakuwa mnazimiwa taa. Sasa saa 6 kamili usiku taa zinazimwa, na zikizimwa mnaanza kulaumu tena, oh, imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Mwisho saa 6 na zoezi la zawadi limeanza labda saa 5 au limeanza saa 4. Alafu nyie bado mnaleta mbwembwe za kizamani. Yaani kuna watu wanaleta yani uswahili kwenye swala la kutoa zawadi. Mtu anataka azunguke. Yaani ana zawadi, baada ya kuleta kwa maharusi, yeye anarudi tena kwenda kuchukua zawadi zingine. Yaani mtu mmoja anatumia dakika 30 kutoa zawadi. Au watu wengine wanazunguka na hela muda mrefu, eti kisa wana hela basi wanazunguka nazo tu badala ya kutoa zawadi pale. Hivi ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati. Sasa tubadilike wa Tanzania, tuokoe muda. Tuokoe muda. Kwa hiyo naomba wageni waalikwa wote mnaonisikia sasa hivi, tuachane na mambo ya kishamba, mambo ya kizamani tuachane nayo kabisa. Muda wa zawadi, tuende zawadi tutoe, biashara imeisha. Na muda tutakuwa tumeokoa sana na kuhakikisha kwamba sherehe inaisha mapema kwa muda mwafaka kama ilivyopangwa na kamati ya maandalizi, na hamtaweza kuzimiwa taa na mameneja ikifika saa 6 kamili. Asante na Mungu awabariki.